Mashaka Kapingo.
Mambo vipi?
Safi bana, wewe maarufu kwa jina la mzee wa Utopolo, ndo watu wanakujua wewe.
Ndio.
Bana. Mashaka Kapingo almaarufu kama mzee wa Utopolo, shabiki ndaki ndaki lia lia wa Yanga.
Na mwanachama wa Yanga, rais wa Hehe wote Tanzania.
Bana, kuna hili ambalo msemaji wako Ali Kamwe katoka nalo zimazima la kulaumu waamuzi wanaochezesha mechi za Simba na hata akitaka mamlaka husika kulifanyia kazi kwamba Simba wanabebwa. Wewe upo sambamba na Ali Kamwe ama wewe utakuwa tofauti naye hata kama wote mnashangilia timu moja? Wewe una maoni gani katika hili?
Yaani kwanza sio maoni, na tunakemea ligi yetu ya Tanzania imekuwa kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi kwenye renji za kafu tupo nafasi ya 4 kwa ubora. Sasa kwa jinsi watu wanavyonifuatiliaga mimi tangia ligi kuu Tanzania bara ianze ya 2024 25, wanaonifuatiliaga kwenye YouTube watakuwa ni mashahidi. Huwaga nazungumza sana mechi za hawa wenzetu kwamba wanabebwa kweli kweli. Kwa hiyo sasa kutoka Ali Kamwe, yani Ali Kamwe kama anaongezea ongezea, na kama sio anaongezea basi na mimi naweza ni
Sorry, you can talk for 1 minute.
Okay.
Tanzania wanatutia kichefuchefu kwa kweli, kila siku tunalipigia swala la makelele makelele kuhusu wenzetu jinsi anavyobebwa na 2024 25, yani ligi kuu Tanzania bara, tuna uhakika kabisa Simba kaandaliwa kwa ajili ya kubebwa, kwa ajili ya kubeba ligi kuu kwa manajilio kwamba wanaacha ule uzoefu waliokuwa nao, bali wanaamua kumbeba.
Ndio.
Tunaposema anabebwa, tuangalie kwenye swala la penati. Penati ukiangalia kwenye michezo
Na mzee wa Utopolo, ukisema Simba anabebwa, una ushahidi gani? Ukiulizwa utajibu nini?
Ehe, ushahidi mimi ninao. Mimi nafuatiliaga sana mipira yao kwenye mabanda umiza kwa sababu siku Simba labda amepata matokeo mazuri kwenye zile dakika 90, unakuta zinaongezwa dakika 3 na zikiisha hizo dakika 3 mpira umeisha, na maana mpira unakwenda kuisha dakika 93.
Hapo Simba anakuwa kapata matokeo mazuri.
Hapo kapata matokeo mazuri, zinaongezwa dakika 3, na maana hapo kapata ushindi, zinaongezwa dakika 3 na zikiisha dakika 3 mpira unaisha. Sasa siku amekamatwa, yani kagongwa ama akatoa sare, angalia zinakwenda uwaga zinakwenda kuongezwa dakika 7, na zile 7 uwaga zinakwenda mpaka dakika 10 mpaka wanahakikisha Simba anapata matokeo. Na ni kweli kama akipata matokeo kwenye dakika ya 100 mpira uwaga anakwenda kuisha dakika 101, 102. Ukija kwenye swala la penati, ukienda kwenye michezo 16 mpaka sasa, yani juzi nikacheza mchezo wa 16 na maana mzunguko wa pili, katika michezo 16 ana penati 14, yani kapata ushindi kwa magoli ya kawaida. Ina maana mechi mbili tu katika mechi zile 16 zote ana penati 14.
Hapo hapo mzee wa Utopolo, shikilia hapo hapo. Ukisema kwamba akacheza kwenye michezo 14 kapata penati,
yani katika michezo 16 kapata penati 14.
Okay, sawa. Okay, sawa. Katika michezo 16 kapata penati 14.
Yes.
Okay, sawa. Endelea.
Kwa hiyo ukiangalia sasa minajili hiyo, angalia baada ya ule mpira kuisha, wale waliokuwa wanacheza nao wapinzani utakuta wanawalalamikia. Sijui tunaelewana. Angalia mechi zangu mimi, mtu akipigwa huwezi ukasikia mtu analalamika, aidha kocha wa upande wa pili anaocheza nao ama ule msemaji wa timu tunaocheza nao. Lakini hawa wenzetu ukiangalia makocha wengi wa timu waliocheza nao wanalalamika. Ukiangalia kwa mfano, twende kwenye mechi ile ya juzi dhidi ya Tabora, angalia lile goli la kwanza la Ateba, kama mtazamaji mzuri, angalia ile goli la Ateba la kwanza, angalia mkono wake wa kushoto alimpushi mchezaji wa Tabora, mchezaji wa Tabora anadondoka chini, Ateba anapata nafasi ya kwenda kufunga. Ina maana mwamuzi angekuwa fair play, asingeruhusu goli, angesema hiyo ni faulo. Ukija kwenye penalty ile aliyosababishiwa Mpanzu, ukiangalia vizuri yule mchezaji wa Tabora alikuwa anamzunguka yule Mpanzu aende mbele yake aende akamkabe. Mwisho wa siku refari, kwa sababu tayari alishachukua mlungula, ndio mwisho wa siku anasema ni penalty, na kati hajamgusa kadondoka. Ndio maana nimekwambia hawa wenzetu wanavyofika kwenye eneo lile la 18, eneo la kujidai golikipa, wanakuaga ni wajanja sana. Sasa kama refari, kama unakuwa unaleta ushabiki wako, ndio hiyo unaleta mambo ya penalty, mwisho wa siku unaleta taharuki upande wa pili. Kwa hiyo kiukweli kabisa hawa wenzetu wanabebwa na sio
Lakini Mashaka Kapingo, lakini mzee wa Utopolo, Mbona hata nyinyi Yanga mnapata penati nyingi tu, nyingine mnakosa, lakini pia vile vile hata kuna baadhi ya penati na nyinyi za kwenu inasemekana haziwi zile zinazowafurahisha watu, yani clear penalty. Hilo ulioni?
Tunakwenda kwenye takwimu. Ukiangalia katika michezo yangu mimi 16, yani nimepata penati hazizidi 5. Si naelewana sijui.
Sasa si uchezewi madhambi?
Tunazungumzia kuwa shinikizo la penati. Eh?
Si ufanyi madhambi kwenye 18, ufanyiwi madhambi, utapataje penalty?
Nimekwambia sisi waga tunafanyiwa penati, lakini marefari kwa sababu wanakuwa na michongo kwamba lazima mtu fulani abebe ubingwa. Yaani nyinyi waandishi wa habari, yani mkifuatilia sana mechi zangu mimi na za wao, unaona dhahiri kabisa Simba msimu huu kaandaliwa kuwa bingwa. Yaani iwe mvua, iwe jua, iwe nini, lakini kaandaliwa kuwa bingwa wa nchi. Na sisi tunasema mtego wao tushaushtukia, na marefari tutaendelea kuwapiga mdomo mpaka wabadilike, kwa sababu haiwezekani mchezaji kila siku inazungumziwa timu hiyo hiyo.
Kwa kwani nyinyi si ndo mliosema kwa sauti kubwa kwamba mtabeba ubingwa back to back mara 10?
Marefari wao
Mbona mmeanza kuogopa, mnapiga kelele mzee wa Utopolo?
kwenye ubora wa pichi ya uwanjani tunakwenda kubeba ubingwa. Yaani tukienda kwenye minajili ya kwamba kila mmoja aenda akachukue pointi 3 kulingana na wachezaji aliowasajili, kila mmoja aenda akacheza mpira kutokana na uongozi aliokuwa nao. Mimi nakwenda kubeba ubingwa, nalipa ile minne alobeba ubingwa mtoto wa Mudi, na kwenda kubeba ubingwa naongeza ile mara 4 miwili tena inakuwa 6, afu huko mbele nitaangalia. Lakini kwa hiki kinachoendelea sasa hivi, hawa wenzetu wamekuwa Rose Muhando, wanabebwa na marefari. Kiukweli uongozi wa Yanga hata wao wenyewe lazima washtuke kwamba hawa wanaobebwa nani, hawa viumbe ambao wanabebwa mpaka anatia kichefuchefu kwenye ligi kuu. Yaani tuseme sasa hivi twende ng'adu tung'adu. Kama haitakuwa ng'adu tung'adu, tutaendelea kuwapiga bakora za midomo marefari mpaka waje wabadilike. Hata juzi wakati tunacheza ule mchezo dhidi ya nani, Kagera Sukari, nilitoka kuongea kwenye media nikasema naomba mchezo wa tarehe 2 dhidi ya Tabora United na hao wenzetu, naomba marefari wawe fair.
Ndio.
Niliongea kabisa na klipu zipo, nikasema naomba wawe fair. Nikasema kama watakuwa fair Simba anakufa kule. Lakini mimi nimekaa kwenye ubanda juzi, dhahiri kabisa unaona hawa wenzetu hawana uwezo wa kucheza kwenye pichi, bado wanategemea marefari.
Okay.
Na ushabiki wa marefari, kama urefari wao wamewashinda, basi wao chukua kadi za wanachama wao washabiki wa Simba.
Sawa. Bana mzee wa Utopolo, sisi tunakushukuru. Ngoja.